Mambo vipi mteja wetu wa JM Farm? Katika video ya leo nitaenda kukuepushia hasara kubwa ambayo unaweza ukaingia katika mradi wako wa kuku. Tutaenda kujifunza magonjwa mbalimbali ambayo ni ya kawaida yanatokea sana kwenye miradi ya kuku, na usipokuwa makini basi unaweza ukajikuta unapata hasara kubwa kuliko utakavyoweza kuhimili. Leo tutajifunza namna ya kuyakinga magonjwa mbalimbali, namna ya kuyatambua endapo yatajitokeza na namna ya kuyatibu ili kuweza kuepusha hasara ambayo unaweza ukaingia. Unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, naitwa Moses Timothy, your passionate farmer, na ni sehemu pekee ambayo utakuwa ukipata mafunzo ambayo yatakusaidia kuweza kufuga kibiashara na kujiletea faida kubwa. Hivyo usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu na kushare na wenzio ili waweze kupata mafunzo haya na yaweze kutusaidia kufuga kibiashara na kujiletea faida kubwa. Angalia video hii mwanzo mpaka mwisho, utapata kitu kitakachokusaidia na kuweza kukuepushia hasara kubwa. Karibu tena JM Farm. Katika upande wa magonjwa, ugonjwa ni vitu ambavyo vimekuwa vikiathiri sana na ni vitu ambavyo huwezi kuviepuka katika miradi yoyote ya ufugaji. Magonjwa mengine ambayo ni hatari sana ambayo yanaweza yakasafisha na kumaliza mifugo yako yote kwa 100%. Kwa hiyo ni vyema tukaweza kujifunza namna ya kuyatambua, namna ya kuyakinga na endapo yatajitokeza basi namna ya kuyatibu. Na tutakapofanikiwa katika engo hii basi tutaweza kufuga kibiashara na kuweza kuepuka hasara ambazo zingeweza kujitokeza. Ugonjwa wa kwanza ambao tutaenda kuangalia katika siku ya leo ni ugonjwa ambao unaitwa Newcastle ama kideri ama mdondo. Ni ugonjwa hatari sana na ni ugonjwa ambao unaweza ukakusababishia vifo kwa 100%. Ni ugonjwa ambao hauna tiba, ni ugonjwa ambao unasababishwa na kirusi. Dalili za ugonjwa huu, kwanza, kuku watakuwa wanakosa hamu ya kula, watakuwa wanasinzia, labda ndio maana unaitwa mdondo. Kuku watakuwa wanaonyesha dalili za kusinzia, wanaishiwa nguvu, kupooza kwa mabawa, shingo na miguu, kupumua kwa shida, kuharisha kijani, na mwisho wa siku inaweza ikaleta vifo. Kama nilivyoeleza hapo awali, ugonjwa huu hauna tiba. Kinachotibiwa ni zile secondary infections, lakini kwa sababu unasababishwa na kirusi, basi katika itakapoingia kwenye banda lako, mifugo itakayokufa itakufa na itakayopona itapona. Njia pekee ya kuepuka ugonjwa huu, tunauepuka kwa kuweza kutoa chanjo. Chanjo ya Newcastle inatolewa katika vikiwa vifaranga, na baada ya hapo tunakuwa tunarudia boostering. Kuna wengine wanafanya boostering ya kila mwezi, kuna wengine wanafanya boostering ya kila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo kulingana na jinsi wewe mwenyewe ulivyoweka biosecurity yako vizuri. Ugonjwa mwingine wa pili ambao tunaenda kujifunza katika siku ya leo ni ugonjwa ambao unaitwa IBD au Infectious Bursal Disease. Watu wengine unaitwa kama gumboro. Umeshasikia ugonjwa wa gumboro. Pia ni ugonjwa hatari sana, ni ugonjwa ambao unasababisha vifo kwa asilimia kubwa. Lakini dalili za ugonjwa huu, dalili ya kwanza ni kuku wanaishiwa nguvu, kuku wanakuwa wanapata uvimbe katika sehemu ya kiuno ama baso. Dalili nyingine ni wanapooza na kulala chini, wanaishiwa kabisa nguvu na wanalala chini, hawawezi kusimama tena. Dalili nyingine ni kuharisha kinyesi cheupe ama cha njano. Kwa hiyo ukiona dalili hizi basi jua una IBD au infectious bursal disease. Na ugonjwa huu pia unasababishwa na kirusi na hauna tiba. Utakapoingia kwenye banda lako basi itakuwa ni changamoto kubwa sana kuweza kukabiliana nao. Ni tunatibu tu secondary infection, lakini ugonjwa wenyewe hauna tiba. Na njia pekee ya kuweza kukinga ugonjwa huu tunaukinga kwa kutoa chanjo au IBD vaccine, chanjo ya gumboro. Tunaitoa vikiwa vifaranga na kila baada ya mwaka unaweza kuwa unairudia ili kuweza kuhakikisha mifugo yako iko salama. Ugonjwa mwingine ambao tunaweza kuangazia katika siku ya leo ni ugonjwa ambao ni wa kawaida sana na huwezi kuepuka, au vijidudu vyake ni protozoans. Hivi vijidudu viko katika kila sehemu. Ugonjwa huu wenyewe ni coccidiosis. Najua ni ugonjwa ambao tumeusikia sana na ni ugonjwa ambao tumekuwa tukiuongelea mara kwa mara kwa sababu sana unaathiri especially kwenye vifaranga na inaweza ikaua vifaranga vyako kwa 100%. Ni ugonjwa hatari sana kwa upande wa vifaranga, lakini wakubwa unaweza pia ukawaathiri. Na dalili za ugonjwa huu, kwanza kuku wanaishiwa nguvu, wanapooza, Na ukiangalia wanakuwa wanaharisha kinyesi chenye damu ama kinyesi ambacho ukiangalia kinakuwa kinafanana na nyanya. Watakosa hamu ya kula na mwisho wa siku itawaletea vifo. Kwa hiyo njia pekee ya kuweza kuepuka ugonjwa huu tunauepuka kwanza kwa kuzingatia usafi, usafi wa banda, vyombo vya vyakula pamoja na maji, hakikisha unaviosha mara kwa mara. Kwa hiyo utakapozingatia usafi, basi utakuwa umeepuka ile mifugo isiweze kula kinyesi na kuweza kuambukizana, kama tulivyosema kwamba ugonjwa huu upo na uweze kuuepuka. Kwa hiyo utakapohakikisha usafi, basi mifugo yako itakuwa haili kinyesi. Na mara nyingi tunaangalia kwenye vifaranga, mara nyingi tunakuwa tunavilea kwenye vichanja ili kuweza kuepuka kula kinyesi. Lakini njia ya pili ya kuweza kuepuka ugonjwa huu, tunauepuka kwa kuweka Coccidiostat. Coccidiostat inachanganywa kwenye chakula. Utakapochanganya kwenye chakula, basi itaingia kwenye mwili wa kuku na itaenda kuathiri ukuaji wa zile protozoa au vile vimelea vya ugonjwa ndani ya mwili. Itakapoathiri ukuaji wa vile vimelea, basi kuku wako hawawezi kupata kabisa ugonjwa huu. Kwa hiyo zingatia kuwa unaweka coccidiostat kwenye chakula cha kuku wako ili kuweza kuwakinga. Kwa hiyo tunaweza kuwakinga ugonjwa huu kwa njia mbili. Ya kwanza ni kuhakikisha usafi wa mazingira, usafi wa banda pamoja na vyombo vya chakula. Lakini pili, tunaweza tukaepuka ugonjwa huu kwa kuweka coccidiostat katika chakula. Na kama ugonjwa utajitokeza, basi tunaweza kutambua kwa kuona kile kinyesi chenye nyanya wanachokuwa wanakiharisha au kinyesi chenye damu. Hiyo ina maana imeathiri kwenye mfumo wao wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo utakapoona kile kinyesi, basi njia pekee tunayotumia katika kutibu hiyo ni dawa zenye sulfa au dawa zenye amprolium. Mwingine ambao tunaenda kuangalia katika siku ya leo ni fowl cholera. Fowl cholera ni ugonjwa hatari sana, na endapo utaingia katika mifugo yako kuutibu utakuwa ni kazi sana kuutoa, kwa sababu unaweza ukatoa tiba kuku wako wakapona, lakini ule ugonjwa utakuwa unajirudia tena na tena. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao tunatakiwa tuweke nguvu katika kukinga kuliko katika kuutibu, kwa sababu unaweza ukautibu na ukawa unajirudia mara kwa mara. Na dalili za ugonjwa huu, dalili ya kwanza ni kuku wanaishiwa nguvu, ni dalili ya pili wanakuwa na homa kali na inaweza ikaleta vifo vya ghafla bila kuonyesha dalili zingine. Lakini kingine ukiwaangalia wanakuwa wanaonekana ni kama wenye maumivu makali, na pili wanakuwa wanaharisha kinyesi cheupe ama cha kijani. Kwa hiyo ukiona mifugo yako inaharisha kinyesi cheupe ama cha kijani, lakini wameishiwa nguvu, wanakuwa na homa kali, basi unajua hii inaweza ikawa ni fowl cholera. Na njia pekee ya kuepuka ugonjwa huu kama tulivyoelezea awali ni usafi, kwa sababu huu unaambukizwa kupitia kinyesi. Utakapodumisha usafi wa mazingira, banda pamoja na vifaa vya chakula pamoja na maji. Lakini pili, utoaji wa chanjo. Kuna chanjo zipo za fowl cholera. Utakapopata kipindupindu cha kuku utaweza ukakikinga kwa kutoa chanjo. Usipotoa chanjo, ugonjwa huu ni hatari na utakuwa unafanya boostering za mara kwa mara. Kwa hiyo utakapokuwa unatoa chanjo, basi utaweza kuepuka ugonjwa huu, na pili, ukizingatia usafi wa mazingira na usafi wa vyombo pamoja na vitu kama hivyo, basi hii itaweza kukusaidia kuweza kuepuka ugonjwa huu na hautakuletea madhara yoyote katika mifugo yako. Kwa hiyo tuwe makini katika kuzingatia hivi vitu ninavyokueleza, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo na ndio vitu ambavyo vinaweza vikasababisha hasara katika ufugaji wako, lakini endapo utakapoweza kukinga haitakuletea madhara yoyote. Kinga ni bora kuliko tiba. Zingatia vitu hivi ninavyokueleza ili uweze kuepuka magonjwa haya na mifugo yako iweze kubaki salama. Namna ya kuweza kutibu fowl cholera au kipindupindu cha kuku, tunatibu kwa kutumia tetracyclines au sulfonamides. Hizi ndo dawa ambazo zinaweza kutusaidia kuweza kutibu kipindupindu cha kuku. Lakini kama nilivyoeleza awali, utakapopata ugonjwa huu basi kuutoa itakuwa ni kazi sana. Yaani utapata shida sana kwenye kuweza kuutoa ugonjwa huu katika banda lako. Utakuwa unaweza ukautibu alafu ukajirudia tena. Kwa hiyo ni vyema kuzingatia zile kinga kama kutoa chanjo na vitu vingine ili kuweza kuepuka ugonjwa huu usiweze kujitokeza. Ugonjwa mwingine ni ugonjwa ambao unaitwa infectious bronchitis disease. Huu ni ugonjwa wa mfumo wa hewa na unakuwa unaathiri mifugo yako katika mfumo wa hewa. Lakini dalili za ugonjwa huu ni kukohoa, kupumua kwa tabu, kuvimba macho na macho yanakuwa yanatoa majimaji, kuharisha kinyesi cheupe na mwisho wa siku inaweza ikaleta vifo.
Unaona kuku wakiwa wanapumua wanatoa sauti za juu, yani kama vile wanapumua kwa shida. Kwa hiyo ukiona dalili hizi basi unajua hiyo ni infectious bronchitis au ugonjwa ambao unasababishwa unaathiri katika mfumo wa hewa. Ugonjwa huu unasababishwa na kirusi na ni ugonjwa hatari ambao unaweza ukaathiri mifugo yako na pia unaweza ukaleta vifo. Ugonjwa huu kwa sababu ni wa kirusi basi hauna tiba, lakini tunaenda kutibu zile secondary infection. Namna ya kuepuka ugonjwa huu, tunauepuka kwa njia mbili. Njia ya kwanza ambayo tunaweza tukaepuka ugonjwa huu ni kwa kutoa chanjo ya infectious bronchitis vaccine, IB vaccine. Kwa utakapotoa IB vaccine basi utaweza kuwalinda kuku wako wasiweze kupata ugonjwa huu wa infectious bronchitis. Lakini njia ya pili ni kuhakikisha mabanda yako yana mzunguko mkubwa wa hewa. Weka nafasi kubwa ambayo itakuwa inaruhusu mzunguko wa hewa na hivyo kuweza kukulinda dhidi ya ugonjwa huu. Kwa hiyo tutaukinga ugonjwa huu kwa kuwa na mabanda ambayo yana mzunguko mzuri wa hewa, lakini namba mbili, tutakinga ugonjwa huu kwa kuhakikisha tunatoa chanjo ya infectious bronchitis. Ugonjwa mwingine ambao tunaweza kuangazia katika siku ya leo ni ugonjwa ambao unajulikana kama fowl pox. Huu ugonjwa unajulikana kama ndui kwa jina jingine na upo wa aina mbili. Kuna dry na wet. Dry fowl pox ni fowl pox ambazo dalili zake zinajitokeza nje ya mwili wa kuku na dalili zake ni kama ifuatavyo. Namba moja, kuku watatoka vidonda vidonda au mapele makubwa makubwa katika maeneo yasiyo na manyoya. Kama upanga, utaona na madonda donda kwenye upanga, maeneo ya macho, midomo pamoja na miguu. Kwa hiyo hiyo ni dry pox. Lakini wet pox ni madonda ndani ya koo. Kwa hiyo hii itaenda kumwathiri, atashindwa kula chakula. Kwa hiyo dalili za ugonjwa huu, atakuwa na madonda aidha ya ndani ama ya nje, na nje sana ni katika zile sehemu ambazo hazina manyoya. Kwa hiyo hizo ndo dalili kubwa, lakini mwisho wa siku italeta uchovu, itawafanya watashindwa kula na mwisho wa siku wataenda kufa. Kwa hiyo ugonjwa huu utakapoona dalili hizi, basi jua moja kwa moja kwamba hiyo ni fowl pox. Lakini kuna njia ambazo tunaweza tukatumia kuweza kuepuka ugonjwa huu au kukinga ugonjwa huu usitokeze. Njia ya kwanza ni kwanza kuhakikisha kuku wako unawapa chanjo za mara kwa mara ambao ni fowl pox vaccine. Utakapotoa chanjo ya fowl pox na kuhakikishia hautakaa ukauona huu ugonjwa kabisa katika banda lako. Unaweza ukawapa chanjo ile wakiwa bado wadogo, lakini baada ya hapo utakuwa unafanya boostering. Aidha kuna watu wanafanya kwa mwaka, lakini kuna wengine wanachanja kila baada ya miezi kadhaa. Kwa hiyo kutokana na jinsi ulivyojiwekea au kutokana na ukubwa wa ugonjwa katika eneo hilo. Kwa hiyo tuzingatie kutoa chanjo na ndivyo tutakavyoweza kuepuka ugonjwa huu. Ugonjwa huu hauna tiba. Ni ugonjwa ambao unasababishwa na kirusi na hauna tiba. Zaidi ya hapo tunaweza tukatibu zile secondary infection, dalili zinazotokana labda vidonda, tunaweza tukawa tunawasafisha kwa kutumia antibiotics zozote ili kuweza kuvikausha vile vidonda na kupona, na kama wanashindwa kula basi kuweza kuwasaidia ili waweze kula na mwisho wa siku wasiweze kufa kwa njaa, kwa sababu asilimia kubwa ya magonjwa yanapojitokeza mifugo yetu inakufa kwa njaa na wala inakuwa sio ugonjwa wenyewe. Lakini ugonjwa mwingine ambao tunaenda kujifunza ni ugonjwa ambao unaitwa salmonellosis ama fowl typhoid, typhoid ya kuku. Ni ugonjwa pia ambao unajitokeza mara kwa mara katika mifugo yetu, na pili inakuwa ina dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza ya ugonjwa huu ya salmonellosis, kwanza kuku anakuwa anaharisha kinyesi chenye harufu kali, kina harufu mbaya. Yaani kinyesi wanachokuwa wanajisaidia kinakuwa kina harufu mbaya, na wanakuwa wanaharisha uharo mweupe ama wa njano. Kwa hiyo ukiona nyeupe ama njano, lakini ile kama ina mapovu mpovu, unajua kabisa hapa na fowl typhoid. Kwa maana hiyo, na pili, kuku wataanza kuishiwa na nguvu, wataishiwa na nguvu, watakosa hamu ya kula na mwisho wa siku inaweza ikawaletea vifo. Kwa hiyo njia za kuweza kukinga ugonjwa huu, tunaweza tukaukinga kwanza kwa kutoa chanjo ambayo ni ya fowl typhoid vaccine, chanjo ya typhoid. Kwa hiyo tutakapowapa chanjo ya typhoid basi tunaweza kuepusha kupata ugonjwa huu. Lakini pili, kuzingatia usafi kama tulivyokuwa tunaongelea na magonjwa mengine ambayo yanasababishwa, yanaambukizwa kupitia kinyesi cha kuku, basi tunapokuwa tunafanya usafi wa mazingira, banda pamoja na vyombo, basi vyombo vya chakula pamoja na maji, hiyo itaenda kutuepusha kuweza kupata ugonjwa huu. Na njia ya kutibu ugonjwa huu unasababishwa na bakteria. Kwa hiyo kama unasababishwa na bakteria, basi ni ugonjwa ambao unatibika kama ilivyo kwa fowl cholera, kipindupindu cha kuku. Magonjwa hayo yote yanasababishwa na bakteria, kwa hiyo yanatibika.
Yatakapojitokeza basi unatibika kwa kutoa antibiotic. Kwa mfano kwenye fowl typhoid unaweza ukatoa antibiotic kuweza kuwatibu mifugo yako endapo watakuwa wanaonyesha hizo dalili nilizozitaja pale. Kwa hiyo unatoa antibiotic kama amoxicillin, hiyo ndio itaweza kutibu mifugo yako. Na ugonjwa huu uzuri hauko persistent, utakapoutibu ukiondoka basi unaondoka mazima, ni tofauti na fowl cholera. Kwa hiyo ugonjwa mwingine wa nane na wa mwisho ambao tunaenda kuangalia katika siku ya leo ni ugonjwa ambao unaitwa Marek's disease. Ugonjwa huu pia ni ugonjwa hatari, unaweza ukasababisha kwanza kupooza kwa miguu kwa kuku wadogo, lakini pili unaweza ukasababisha kupooza kwa mabawa pamoja na shingo, lakini unaleta vidonda donda kwenye mwili kwa nje, lakini pili ukija kuangalia kwa ndani kunakuwa kuna mabakabaka kwenye ini, figo na mapafu, lakini mwisho wa siku unaleta vifo vya ghafla kwa vifaranga. Kwa hiyo ugonjwa huu unatolewa pia ni ugonjwa ambao unasababishwa na kirusi, na kwenye hatchery nyingi wanatoa chanjo mara tu baada ya vifaranga kutoka kwenye yai. Kwa hiyo Marek's vaccine inatolewa mara tu, inatolewa kwenye hatchery na ni vaccine ambayo inatolewa mara tu baada ya vile vifaranga kutotolewa kwenye hatchery kabla havijamfikia mteja. Kwa hiyo huu ni ugonjwa wa mwisho ambao tumeweza kujifunza katika siku ya leo. Kwa maana hiyo tukirecap magonjwa ambayo tumeangalia, tumeangalia Newcastle, tumeangalia IBD disease, tumeangalia coccidiosis, tumeangalia fowl cholera, tumeangalia infectious bronchitis, tumeangalia fowl pox, lakini ugonjwa wa saba tulioangalia tumeangalia salmonellosis au fowl typhoid, lakini ugonjwa wa nane na wa mwisho tulioangalia ni Marek's disease. Kwa hiyo haya ni magonjwa hatari kwa mifugo ya kuku na ni magonjwa ambayo nimekupa magonjwa ambayo yanajitokeza mara kwa mara na huwezi kuyaepuka. Na tukizingatia hizo njia nilizozitaja kama utoaji wa chanjo pamoja na vitu vingine vya usafi wa mazingira, basi vitu hivi tutaweza kuepuka magonjwa haya na kuweza kuepuka hasara ambayo tunaweza tukaingia katika miradi yetu ya ufugaji wa kuku, kwa sababu unaweza ukawa na kuku wako 1000 au na kuku wako 500 alafu all of a sudden ukakuta wamekufa 50% au 60% wamekufa. Ni hasara kubwa na ni kitu ambacho mimi binafsi sipendi na wala siombi kimkute mfugaji yoyote, kwa sababu naelewa maumivu yake na ninajua mimi mwenyewe nilishawahi kupitia kutokana na kutokuwa na uelewa, kutokuwa na ujuzi, hivi viliweza kunisababishia hasara kubwa sana na kunisababisha kuweza kuanza upya. Kwa hiyo kama nisingekuwa na moyo, nisingekuwa na vision ya kitu ambacho natamani kukifanya, basi nisingeweza kukifanya kamwe, ningekata tamaa baada ya kupata hii hasara. Sasa nataka nikupe njia sita za ujumla ambazo zinaweza zikakusaidia kuweza kuepuka magonjwa, changamoto za magonjwa na mradi wako ukabaki salama. Njia ya kwanza ni kuhakikisha uwe una mbegu bora. Mbegu bora ni mbegu ambayo inaweza ikahimili magonjwa, mbegu ambayo inaweza ikafugwa katika maeneo yoyote, na ndio maana tunakwambia JM Farm ni sehemu pekee ambayo unaweza ukapata mbegu bora ya kienyeji, mbegu ambayo haitaweza kukusumbua na magonjwa. Na ndio maana watu wengi wamekuwa wakikimbilia siku zote tunapotangaza kuwa na vifaranga, vifaranga vimekuwa vikiisha kwa haraka sana. Kwa hiyo kama ni mmojawapo hujawahi kupata vifaranga bora, basi karibu JM Farm uweze kupata vifaranga bora ambavyo havitakusumbua katika magonjwa. Njia ya pili ambayo unaweza ukaitumia kuepuka magonjwa ni kwa kuzingatia kwa utoaji wa chanjo za mara kwa mara. Kama tulivyoelezea, magonjwa mengi yanakingwa kwa chanjo. Kwa hiyo tuzingatie kutoa chanjo za mara kwa mara, na mwisho wa siku tutaweza kuepuka magonjwa hayo na mifugo yetu itakuwa salama. Lakini njia ya tatu ambayo tunaweza tukaitumia kuweza kuepuka magonjwa ni kuhakikisha tunatoa lishe bora. Lishe bora ina boost immunity, inatengeneza kinga imara kwa mifugo yetu. Kwa maana hiyo, kama huna elimu jinsi ya kuchanganya chakula na kutoa chakula bora kwa mifugo yako, basi tafuta sehemu ambayo utaweza kujifunza, uweze kujifunza namna ya kuchanganya chakula chako na kuweza kutoa lishe bora ambayo itaenda kuboost immunity ya mifugo yako na mwisho wa siku kuepuka hasara ambayo unaweza ukaipata kupitia magonjwa, kwamba kuku wenyewe wataweza kutengeneza kinga na wataweza kuhimili magonjwa. Njia ya nne ambayo tunaweza tukaitumia kwa kuweza kuepuka magonjwa ni kwa kuhakikisha usafi. Kama tulivyosema, magonjwa mengi yanaambukizwa kupitia kinyesi. Watakapokula kinyesi, basi wataweza kuambukizana magonjwa. Kwa hiyo zingatia usafi, osha vyombo vyako vya chakula na maji kila siku. Hakikisha usafi wa banda unafanyika, na kama unatumia deep litter kama mimi ninavyotumia hapa, nimeweka maranda, hakikisha yale maranda unayageuza mara kwa mara ili wasiweze kula kinyesi. Kwa hiyo utakapohakikisha usafi wa mazingira usafi wa banda pamoja na vyombo, basi utaweza kuepuka magonjwa haya niliyoyataja. Njia ya tano ambayo unaweza ukaitumia ni karantini kwa kuku wageni. Unaponunua kuku kutoka katika sehemu nyingine yoyote, usichanganye na mifugo yako bila kuweka karantini. Watenge wale kuku, wa observe kwa muda. Kama hauna uhakika na chanjo, basi rudia wachanje, waweke at least for 2 weeks, wiki 2, siku 14 zinatosha kabisa. Kama walikuwa na ugonjwa wowote utakuwa umeshajionyesha, na kama ni wa kutibu basi utakuwa umeshaweza kuwatibu na kuweza kuwachanganya. Kwa hiyo hakikisha unafanya karantini ya kuku wote wageni. Na njia ya sita na ya mwisho guys, ambayo unaweza tukaitumia kuweza kuepuka magonjwa ni kuhakikisha biosecurity. Usiruhusu watu ovyo ovyo kuja kutembelea kwenye shamba lako. Mtu yeyote anayetamani kuja kutembelea kwenye shamba lako, jua huyo ni mtu ambaye yuko passionate, anapenda mifugo. Kwa maana hiyo ameshakutana in contact na mifugo mbalimbali. Atakapokuja kutembelea, anaweza kaja na vimelea vya wadudu na kutoa kutoka katika eneo moja na kuleta katika eneo jingine. Kwa hiyo hakikisha wageni hawaji into contact na mifugo yako ili kuepuka hiyo kuleta magonjwa. Lakini kitu kingine, hakikisha unafanya disinfection. Unapuliza dawa za kuua vijidudu mara kwa mara katika banda lako. Hii itakuweza kupunguzia zile load, kama ni viral load au bacterial load katika mabanda yako. Kwa hiyo utakuwa unaviua vile vijidudu na mwisho wa siku ugonjwa hautaweza kudevelop. Lakini kitu kingine kwenye biosecurity, weka disinfection line, sehemu ambayo utaenda unakanyaga miguu yako, unaisafisha miguu yako na kemikali. Ukikanyaga pale ile kemikali itaua vile vijidudu, basi ukiingia ndani utakuwa ni sehemu salama. Lakini kingine, hakikisha una fence katika eneo lako ili kutokuchanganya mifugo yako na mifugo mingine. Guys, utakapozingatia mambo haya sita niliyoyataja, ukawa na mbegu bora, ukahakikisha unapata mbegu bora, una proper biosecurity, unatoa lishe bora, karantini, lakini unatoa chanjo za mara kwa mara, basi mifugo yako itaenda kuwa salama, na ukizingatia yale mambo yote tuliyojifunza kule awali, utaweza kuepuka magonjwa na mifugo yako itabaki salama, utajiendesha kibiashara na mwisho wa siku utapata faida kama lilivyokuwa lengo la chaneli hii. Kama huja subscribe, share video hii, nenda ka subscribe katika YouTube channel yetu na uwe wa kwanza kuweza kupata mafunzo mbalimbali ambayo tunayatoa na yataweza kukusaidia kuweza kufuga kibiashara na kuweza kujiletea faida kubwa kibiashara. Once again guys, kuku ni biashara, kuku ni pesa. Tukutane katika video nyingine. Bye bye.